Mapema akiwasilisha mswada huo bungeni, Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi amesema.
Kulindwa. Ibara ya 4 inatamka bayana kwamba wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watakuwa na mamlaka ya kudumu, yani permanent sovereignty, ya rasilimali na maliasili zote. Aidha, umiliki na udhibiti wa rasilimali na maliasili hizo zitasimamiwa kupitia serikali. Lengo la masharti haya ni kutambua na kutekeleza masharti ya ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambayo msingi wa ukuu wa wananchi katika kumiliki na kutumia kwa manufaa yao na nchi kwa ujumla rasilimali zote za nchi.
Wakichangia mjadala wa mswada huo, baadhi ya wabunge walikuwa na maoni tofauti kuhusu mswada huo.
Kamati za bunge za kisekta ziwe zinapewa mikataba na serikali kabla ya serikali kwenda kuridhia mikataba husika. Lakini kwenye marekebisho ya sheria hii hamjaleta kifungu cha namna hiyo, na kwa bahati mbaya mmetubana tusilete marekebisho, mmekataa marekebisho yetu asubuhi tulivyoyaleta.
Sheria inatoa nafasi kwa kupitia kurekebisha hata baada ya kuanza utekelezaji wa mikataba hii. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo jema sana ambalo tumelizungumza sana huko nyuma, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taifa hili litauzwa. Mnapotunga sheria, hamtungi sheria kumwangalia rais aliyoko madarakani, mnatunga sheria kwa assumption kwamba anaweza akaja rais ambaye sio malaika kama mliye naye, na siku moja taifa hili likaingia mahali pabaya. Na hili ndio angalizo tunataka mliangalie.
Uchaguzi wa mwaka 2015, mgombea urais wa upande wao alipatikana kwa hati ya dharura.
Hii sheria tunayotunga leo, tukija hata bunge lijalo tunaweza kutunga hii tukarekebisha, tukija nyingine tukarekebisha. Ndio kazi ya bunge.
Maana huo kwamba mnatunga sheria kwa sababu kuna nafasi ya kurekebisha huko mwanzoni. Hiyo sio mwanzo wa kutunga sheria. Tunatunga sheria mioyo yetu ikiamini kabisa ni katika yale maamuzi ambayo bunge hili kama yalivyo mabunge mengine duniani.
Kwa mara ya kwanza ni transformative? No. Kwa sababu licha ya kutamka hivyo hatujagusa mfumo wa uzalishaji.
Pamoja na hali hiyo ya udharura, baadhi ya wabunge wa upinzani wamelalamikia kwa kutopokelewa kwa mapendekezo yao.
Ya milioni 50 waliopo katika nchi hii. Sasa unapotaka kujadili jambo lao ni lazima uwape nafasi ya wenyewe kwanza kupokea mawazo yao. Kwenye tume ya Warioba wananchi walichangia mambo mengi sana kuhusu namna gani wanataka rasilimali zao waweze kuzimiliki. Matokeo yake katika Watanzania milioni 50 watu 32 tu ndio wamepata fursa ya kutoa maoni. Hata kwenye research za kawaida huwezi kuwa na sampling ndogo ya namna hiyo. Kwenye ratio ya watu milioni 50 ukachukua watu 32 ndio wawakilishe, hilo halipo.
Kufuatia hilo, Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Kabudi alifafanua.
Wengi wanaamua, wachache wanasikilizwa. Sasa watasikilizwa, lakini watakaoamua ni wale walio wengi. Ni kanuni za mabunge yote duniani.
Hata hivyo, katika bunge hakukosi vituko.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mnyika amevaa nguo za trafiki ambayo hairuhusiwi bungeni.
Pamoja na kwamba ukiisoma yote kwa pamoja inakataza mavazi ya kung'aa, lakini Mheshimiwa Mnyika amevaa suti kwa sababu amevaa suti kwa mujibu wa hii fasili tulionayo hapa. Mheshimiwa Mnyika, endelea.
Na mimi nawashauri mtubu, msafishike, muwe weupe kama theluji.
Taarifa.
Katika hatua nyingine, kambi rasmi ya upinzani wametoa onyo kuhusu mswada huo.
Hakuna hata mbunge mmoja wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameleta schedule of amendment, yani jedwali la marekebisho ya sheria, kwa maana kwamba wameunga mkono 100% kilicholetwa na serikali yao. Lakini kambi ya upinzani imepeleka maombi zaidi ya 18 ya maeneo ambayo tunaamini kabisa ile sheria ikibadilishwa angalau kwa haraka haraka hii itakuwa na tija zaidi.
Bunge litaendelea na vikao vyake hapo kesho, ambapo tunatarajia miswada mingine itaendelea kujadiliwa. Nikiripoti kutoka hapa bungeni Dodoma, jina langu ni Rehema Salim, Azam TV.